Hewani ni Tuzungumze Magazeti. Naitwa Immaculate Kilulia. Naanza na gazeti Mtanzania Fikra Kinifu katika ukurasa wa kwanza lenyewe laandika Lowassa asema tunashinda, asema hawatafanya fujo, watakwenda kwa hoja. Lissu asema utafiti unaonyesha ndio rais ajaye, barabara za fungwa, ala akiwa na mamia wananchi. Nikimnukuu Lowassa anasema wale wachambuzi wanaonishambulia kwa kusema mimi ni mlafi wa madaraka, nawaambia kuwa nitatekeleza maelekezo ya Mwalimu Nyerere kwamba Watanzania wanataka mabadiliko, wakiyakosa ndani ya CCM watayatafuta nje ya CCM, na mimi mabadiliko yamekosekana CCM tutayapata nje. Ni mwisho wa nukuu ya Lowassa. Habari hii kwa undani inapatikana ukurasa wa pili. Ni waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa jana alichukua fomu za kuomba ridhaa ya kugombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jijini Dar es Salaam, huku akisisitiza kuwa atashinda uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Lowassa amebadilisha upepo wa kisiasa baada ya kujiunga na Chadema juzi, ambapo tayari chama tawala Chama cha Mapinduzi CCM kimemteua waziri wa ujenzi Dr. John Magufuli katika kinyang'anyiro cha urais. Habari nyingine katika ukurasa wa kwanza ni Slaa na kujitoa kufungiwa ndani. Ni katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dr. Wilbrod Slaa amezikana taarifa zilizotolewa za kujiondoa wanachama ndani ya chama chake. Na katika kurasa za ndani kwenye gazeti limeandika ubunge CCM rafu za tawala kila kona. Ni wakati kesho wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wakitarajiwa kupiga kura za maoni kuchagua wagombea ubunge na udiwani nchini. Hali ndani ya chama hicho si shwari, huku baadhi ya wagombea wakitangaza kujitoa katika kinyang'anyiro hicho. NEC yaongeza siku za uandikishaji BVR ndani. Habari nyingine katika kurasa za ndani kwenye gazeti Mtanzania. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imeongeza siku 4 za uandikishaji kwa mkoa wa Dar es Salaam ili kuwawezesha wananchi wake kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura kwa mfumo wa kielektroniki BVR. Trafiki waibua mapya ni habari katika ukurasa 5 kwenye gazeti Mtanzania. Inasema jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani trafiki limekumbwa na kashfa mpya baada ya kuwatumia askari waliovaa nguo za kiraia kukamata magari katika maeneo mbalimbali nchini. Na gazeti Majira katika ukurasa wa kwanza laandika Lembeli ashinda kura za maoni Kahama mjini, lakini pia mafuriko. Lowassa achukua fomu ya urais kwa kishindo cha aina yake, asema wakati wa Ukawa kuleta mabadiliko nchini sasa. Tundu Lissu Mbowe wazungumzia mkakati wa Ikulu. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Na kuhusiana na habari ya Lembeli ashinda kura za maoni Kahama mjini, ni mbunge wa Kahama Bwana James Lembeli aliyemaliza muda wake kwa tiketi ya CCM na kuhamia Chadema hivi karibuni ameibuka mshindi katika kura za maoni ya mgombea ubunge wa chama hicho jimbo la Kahama mjini na kuwashinda wagombea wenzake 13. Raia wa kigeni 2048 wajiandikisha katika BVR ni habari katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti Majira. Inasema idara ya uhamiaji nchini inawashikilia raia wa kigeni 2048 ambao walijaribu kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ili kujipatia vitambulisho. Baadhi yao wamepatiwa vitambulisho hivyo. Bumbuli wamzomea mgombea ubunge ni habari nyingine. Inasema mchakato wa kura ya maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM jimbo la Bumbuli mkoani Tanga limegeuka shubiri baada ya mgombea mmoja anayechuana na mbunge aliyemaliza muda wake Bwana January Makamba kujikuta akizomewa na kuzuiwa kuhutubia. Tukio hilo limetokea juzi katika kata ya Mponde ambayo kuna kiwanda cha chai baada ya wananchi wa kata hiyo kudai ana msaada nao tangu kiwanda hicho kilipofungwa Mei mwaka 2013. Na ukurasa pili mwa gazeti hili ni habari za kimataifa ambapo kuna habari inasema Wakenya kubuni mbinu mpya dhidi ya Al-Shabaab. Habari hii inatoka Nairobi, Kenya. Inasema wataalamu wa masuala ya kiusalama nchini Kenya wametoa wito wa kuchukuliwa hatua mpya za ubunifu zaidi katika kupambana na kundi la wanamgambo wa Al-Shabaab wa nchini Somalia. Wafuasi 50 wa IS kutoka Uingereza wauawa ni habari nyingine inatoka Damascus, Syria. Inasema gazeti la The Guardian la nchini Uingereza limeripoti kuwa wanachama 50 wa kundi la dola ya Kiislamu ambao ni raia wa Uingereza wameuawa katika mapigano nchini Syria na Iraq. Lakini pia kuna habari picha ikimwonyesha Yakub Memon ambaye alinyongwa jana katika gereza moja nchini India baada ya kupatikana na hatia ya kuwafadhili pesa na vifaa washambuliaji waliolipua mabomu mjini Mumbai na kupelekea mauaji ya watu 250 na kuwajeruhi wengine katika mashambulizi ya mwaka 1993. Na nikitimisha gazeti Majira na kamata gazeti Raia Tanzania katika ukurasa wa kwanza limepambwa na habari inasema Dr. Slaa tikisa uamuzi wa kujiuzulu wa wagawa Tanzania, mijadala ya tawala mitandao ya kijamii vijiwe, simu za mfululizo za pigwa ofisi za Raia Mwema, Mwenyewe asisitiza kutobadili msimamo wake. Kimya cha Mnyika chaibua maswali Dar es Salaam. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Wakati aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dr. Wilbrod Slaa akisisitiza kuwa uamuzi wake wa kustaafu siasa upo pale pale, kujiuzulu kwake ghafla kumezua gumzo nchi nzima na kuwafanya wananchi wengine kushindwa kuamini walichokisikia. Uamuzi wa Dr. Slaa kuacha madaraka ndani ya Chadema na kupumzika siasa uliwekwa hadharani jana na gazeti hili, ikiwa ni siku moja tu tangu viongozi wa chama hicho kumkaribisha aliyekuwa mbunge wa Monduli Edward Lowassa, kisha jana kuchukua fomu za kugombea urais. Lowassa rasmi urais ni habari nyingine katika ukurasa wa kwanza, lakini Mkapa asema Rais Museveni si dikteta. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3. Ni Rais mstaafu Benjamin Mkapa amesema Rais Yoweri Museveni wa Uganda si dikteta kama inavyozungumzwa. Alisema hayo jana jijini Dar es Salaam alipomkaribisha kufungua mkutano wa marais wastaafu wa Afrika uliojadili kuhusu kuelekea Jumuiya ya Afrika. Soko la bidhaa litainua kilimo, asema Sefue. Habari katika ukurasa wa pili inasema serikali imesema mfumo wa soko la bidhaa unaotarajiwa kuanza kutumika nchini hivi karibuni utasaidia kwa kiwango kikubwa kutatua changamoto za masoko kwa wakulima. Walimu wadai mishahara miezi 6 ni miongoni mwa habari katika kurasa za ndani kwenye gazeti Raia Tanzania. Ni walimu wa shule za sekondari za Zakaria iliyopo Moshi mkoani Kilimanjaro wamemlalamikia mmiliki wa shule hiyo kwa kushindwa kuwalipa mishahara kwa zaidi ya miezi 6 sasa na kushusha ufanisi wao kazini. NEC yaongeza siku 4 za uandikishaji ni habari nyingine, lakini raia 2048 wa kigeni wanaswa wakijiandikisha. Lishe duni kuongeza mbumbumbu ni miongoni mwa habari katika kurasa za ndani kwenye gazeti Raia Tanzania. Inasema Tanzania iko hatarini kukosa wataalamu wa kutosha kutokana na lishe duni hususan kwa watoto, hivyo kusababisha kudumaa ubongo. Na kwa upande wa gazeti Habari Leo katika ukurasa wa kwanza laandika dawa pewa siku 4 zaidi BVR, NEC ya kuna na mwitikio katika uandikishaji, zaidi ya milioni 19 wajiandikisha nchi nzima, lakini mbaroni kwa kuwa binti wa darasa la 6. Ni jeshi la polisi wilayani Nkasi katika mkoa wa Rukwa linamshikilia kijana mmoja Nkuli Lenganija kwa tuhuma za kuishi kinyumba na mwanafunzi wa kike kwa miezi 2. Pia linawasaka wazazi wanaodaiwa kumwozesha binti yao mwenye umri wa miaka 14 ambapo tayari wamepokea mahari ya ng'ombe 15. Msichana huyo ni mwanafunzi wa shule ya msingi Katani na anasoma darasa la 6. Lowassa afufua safari ya Ikulu ni habari nyingine, lakini wasomi vyuo vikuu wamkubali Magufuli. Ni shirikisho la wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu Tanzania limemwelezea mgombea wake wa urais Dr. John Magufuli kuwa ana uwezo mkubwa wa kusimamia masuala mbalimbali ya kijamii, kisiasa, kiuchumi na kitaifa, hivyo anafaa kupeperusha bendera ya CCM. Saliboko ataka shauri lake liahirishwe kusikilizwa ni habari nyingine. Inasema mkurugenzi mtendaji wa wakala wa usajili, ufilisi na udhamini RITA Philip Saliboko ameliomba baraza la maadili ya viongozi wa umma kuahirisha kusikiliza shauri lake kwa kuwa anakabiliwa na kesi inayofanana na shauri hilo ya jinai katika mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam.